Kuteuliwa Makonda sio tatizo, kwa sababu kumefata taratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeridhika chenyewe kumwona Makonda anafaa katika uteuzi huo. Ila nachotaka kukwambia, Makonda katika hatua anazochukua ni falsafa halisi anayofanya ya chama chake ili kukiimarisha chama chake katika masuala ya utendaji, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kimepewa dhamana na wananchi. Kwa hiyo lolote litakaloharibika itakuwa ni dhima ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anayofanya Makonda sio kwamba anafanya kwa matashi yake, analazimika kutazama mwenendo wa chama chake. Je, kinatekeleza sera na makubaliano kati ya yeye, kati ya chama chake na raia? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaomba ridhaa kwa wananchi. Tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili. Wananchi wanakipa ridhaa chama hicho. Sasa kazi ya chama hicho ni lazima kione kwamba kinatekeleza ahadi zake. Sasa nafikiri kwamba Mama Samia ameona kwamba Makonda ndiyo pekee anafaa katika kuwa mkamilifu ya kuwaambia wananchi au kuwaambia viongozi wa serikali yake kuliko mtu mwingine. Makonda hana woga, Makonda hana aibu, Makonda hajui heshima ya mtu. Kwa hiyo yeye kupambana na mtu haoni vibaya. Sasa kama anapambana na wenzie, hapambani na serikali, anapambana na wenzie wa chama chake, kwamba jamani, mnajua nyinyi tuliomba ridhaa kwa hawa watu, je, tunawatekelezea yale tuliyoomba? Na katika kuangalia nchi hii ni ya vyama vingi, kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinahitaji kuwa na hatua makini ili kujua kwamba mwaka 2025 wataingiaje. Wasije wakaamini kwamba wanaweza wakakaa milele. Hapana, kuna siku wataondoka, siku watakuwepo. Sasa zile siku wanazokuwepo wanawajibika kutekeleza ahadi zao. Sasa Bwana Makonda mimi sioni kwamba ana matatizo, ila ana matatizo kama kuiingilia serikali. Anapoingia katika swala la serikali anatukosea, kwa sababu yeye hatukumchagua sisi kwenye serikali. Hapana, serikali ni ya wananchi wa Tanzania. Sasa yeye si kazi yake kumwingilia waziri mkuu, waziri au nani, kwa sababu serikali ina program zake. Sasa program za serikali ni kazi ya sera za Chama cha Mapinduzi kuona je, zile program serikali ilizoziweka ambao Chama cha Mapinduzi iliomba ridhaa kwenda kuzitekeleza, je, inazitekeleza kweli au inazihadaa? Makonda ameona kweli kelele ya nchi ipo. Sasa hivi nchi inaingia kwenye kelele ya ardhi, migogoro ya ardhi ni mikubwa, hali ya nchi ni ngumu, hali ya maisha ya watu ni ngumu. Sasa Bwana Makonda anatafakari kwa nini iwe hivi. Kwa hiyo anawakumbusha wenzie waliopewa mamlaka, waliopewa dhamana ya kuendesha nchi hii kwamba jamani, si tuliomba ridhaa kwa hawa wananchi, sasa tunatakiwa tutekeleze. Sasa kama anawakumbusha watekeleze, na ndio jukumu lake. Na jukumu lingine alilonalo ni kutukumbusha raia kwamba jamani, hawa wanatekeleza haya, kama hawatekelezi mtuambie. Sasa sisi tutawaambia wakati wa kura mwakani 2025 ndio tutawaambia kwamba nyinyi mlishindwa kutekeleza yale mliokuja kuomba. Sasa kwa kuwa mmeshindwa kutekeleza yale mliokuja kuomba, hatuwapi kura, tunawapa wengine, kwa sababu hiyo ni ridhaa ya wananchi na ni utashi wa wananchi.
Nchi huru ni wananchi huru wanao mamlaka ya kuamua nani wampe na nani wasimpe. Sasa sisi tumeona kwamba Chama cha Mapinduzi tumewapa, sasa wao wakumbushane, wao ndio wafanye nini? Wakumbushane, sio sisi. Hapana, sisi si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi ni raia wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Bwana Makonda akiwakumbusha wenzie ni sawa, awakumbushe kwamba jamani, tulikwenda kuomba, tulikwenda kuwaambia kwamba tutawatekelezea haya na haya. Sasa vipi tena yanakuwa yatekelezeke? Mara maji hakuna, na sisi tuliwaambia tutawapa maji, tutawapa nini. Sasa tunaibana serikali. Kazi ya chama ni kuibana serikali, sio kukaa inaitikia kaa ngoma. Chama kinahitaji kujiandaa, kiwe na maandalizi mapana. Sasa kinaweza kikajiandaa kwa sehemu mbalimbali, sio lazima kijiandae tu kwa kusema kwamba tunakuja kuomba kura. Hapana, chama kinaweza kikajiandaa mapema. Kwa hiyo Makonda na anachofanya ni kukiandalia chama chake 2025 kiwe na urahisi kwa raia kueleweka kwamba huwa kinatekeleza majukumu yake. Hamkutusikia tunawabana viongozi wetu, hamkutuona tunawabana mawaziri wetu, hamkutuona tunambana mpaka waziri mkuu. Nyinyi hamkutuona, kwa sababu chama ndio kinawapa hawa madaraka. Sasa chenyewe ndio kinatakiwa kije kitekeleze hayo majukumu yake. Kwa hiyo kazi ya Makonda ni sawa kabisa kukitekelezea chama chake, kukiambia chama chake, ila asije akatuambia sisi kuigusa serikali ndio tunamuona Makonda anakwenda kinyume na utashi wetu, kwa sababu yeye hatujampa madaraka wala hatujampa ridhaa.